Yes, hatimaye siku ya jana mnyama Simba ameweza kutambulisha shambuliaji lake ambalo limebeba matumaini makubwa sana. Huyo sio mwingine, anaitwa Ateba, ni moja kati ya shambuliaji ambaye ametoka USM jana, amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Pembeni yangu ni shabiki wa mnyama Simba, anajulikana kwa jina la Kinyago wa Tabata, ambaye utazungumza mambo mengi sana tutatambua leo. Ligi kuu ya NBC imeweza kufunguliwa kesho, Young Africans atacheza mchezo wa kimataifa, lakini pia siku ya Jumapili ndo siku ya kina Kinyago wa Tabata ambako face to face wanaenda kukutana na Tabora United nyuma ya kipaza Maunga Junior. Lakini pia ngoja nikupe mchongo wewe ambaye unanifuatilia sasa hivi bwana, kutoka kampuni nambari moja ya ubashiri hapa naizungumzia Betika. Sisi Betika sasa hivi tupo kwenye msimu wa 8 wa mtoko wa kibingwa. Tunakuambia bashiri mechi tatu kwa shilingi 1000 au zaidi, ili uweze kuingia kwenye wale mabingwa wetu 500 watakayezishuhudia Simba na Yanga KVIP. Beti sasa kupitia website yetu ya www.betika.co.tz. Kinyago, habari kutoka Betika umeipata?
Naam. Nimeipata hiyo. Watu wa beti.
Yeah?
Watu wa beti kuna maokoto kama yote.
Odds za kibabe.
Yaani za kutosha. Mimi nadhani watu wanaelewa hiyo.
Yeah.
Wanaelewa na wanabeti. Unajua sisi Tanzania kwetu hapa watu wengi hali ya chini, watu wengi vipato vyao vidogo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo wengi wameamkia huko huko kwenye kubeti. Watu wanabeti. Na mimi nawashauri Kinyago Tabata wabeti.
Yeah. Full suti.
Kama kawaida Kinyago Tabata sina baya.
Umegharimu shilingi ngapi suti?
Hapa hii bwana niliagiza, nilikuwa nimeagiza China.
Yeah.
Zilikuja pea tatu.
China mzee.
China mimi bwana, sisi Simba kama ninavyokuambia hatutakagi, yani hatutakagi vitu vya bure au vitu vya bei ndogo ndogo.
Yeah. Yeah.
Sisi tuna enjoy kwanza kuwa ukishakuwa Simba lazima ufurahi, uwe na yani uenjoy.
Suti shilingi ngapi?
Hii hapa ilikuja kwa 450,000. Hii peke yake 450,000.
450,000. Na jina kila kitu Kinyago wa Tabata.
Kila kitu. Kinyago Tabata.
Bwana, kuna hii shambuliaji jipya Ateba.
Hatari hilo. Hatari sana.
Umemfuatilia?
Yaani nakwambia nimemfuatilia. Watu wanasema wanalalamika bwana, mmepiga mtu ana goli moja. Msimu mzima ana goli moja.
Ndio.
Wanashindwa kujiuliza ndani ya hilo goli moja alikuwa anacheza namba ngapi?
Yeah.
Je, amecheza namba ngapi hadi amepata hilo goli moja?
Wewe unajua alikuwa anacheza namba ngapi?
Alikuwa namba 9 ya mshambuliaji pase alipewa majukumu mengine ndio maana akapata goli moja. Wao kwa nini wasijiulize Kibu Dennis kama Kibu Dennis mkandaji ana goli moja msimu mzima.
Yeah.
Hana hizo assist 9, hizo assist 8 hana Kibu Dennis, lakini bado yuko Simba Sports. Upande wa pili wanamlilia leo, kesho wanataka wamsajili. Kwa ndo ajue kabisa kama Kibu Dennis ana kitu na huyu hapa ana kitu na matumaini naye ana assist 8.
Una matumaini naye?
Sasa katika assist 8 ana goli moja, assist 8. Je, sio mshambuliaji mzuri? Na alikotoka hajacheza nafasi ya ushambuliaji. Simba Sports tumempokea kwa mahaba, ndo mshambuliaji wetu, tunatamba naye na tunaenda naye mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu.
Yeah.
Naamini kama semaji langu la kafu kasema atakuwa top scorer safari hii.
Yeah.
Mimi nasema anaweza akawa top scorer yeye au akawa namba 2, lakini kuanzia wa kwanza mfungaji bora, wa pili hadi wa tatu tunataka safari hii watoke Simba Sports.
Kwa hiyo Ateba mnaye na mnatamba naye.
Yaani tunatamba naye. Mnadhani misimu hii tatu iliyopita, sasa msimu huu ulioisha, Simba hatujapata, yani hatukuwa na furaha kwa ujumla.
Yeah.
Ndio maana hata kwenye zile zawadi zile za TFF hatujapata, yani hatujapata nyingi, tumepata sijui moja sijui mbili, lakini mimi hata tungekosa zote nilikuwa sina shida, kwa sababu nilijua kabisa msimu huu kwetu ulikuwa mbovu.
Ndio. Yeah.
Takriban misimu mitatu yote iliyoisha ilikuwa mibaya sana kwetu, lakini msimu huu ulioisha ulikuwa mbovu zaidi. Ndio maana hata tungekosa chochote nilikuwa sina pressure, lakini msimu huu nasema kwenye hizo zawadi TFF waongeze zawadi nyingine.
Ndio. Ndio.
Sisi Simba tutakuwa na wachezaji zaidi ya 22 hata wale wa reserve yani na viongozi tunataka hizo zawadi.
Yeah.
Kwa hiyo hao wengine watasubiri sana, lazima sisi Simba tutangulie kwenye hizo zawadi.
Kwa mchezaji acheze na zawadi anapata.
Mimi nakwambiaje, mchezaji acheze na zawadi anapata. Yaani Simba tuna balaa, msimu huu tuna balaa, tumezamilia. Watu wameiweza Simba. Simba ilivyocheza na Yanga, mashabiki wengi wa Simba na wapenda mpira wakasema Simba tayari kikosi ambacho tulikuwa tunaitegemea tumekipata.
Ndio. Yeah.
Lakini hivyo baada ya gemu hiyo ikaja kutana na Coastal Union. Unajua Coast sisi kama ndugu zetu wale.
Kwa mmecheza kindogo.
Tumecheza kindugu. Watu waangalie kabisa mchezo tuliocheza na Simba na Yanga na Coast vipi pale. Lakini sasa Coast kama Coast tumecheza kama familia na tulijua kabisa sisi nafasi ya tatu ambayo sio mipango yetu, lakini tumesha Tumeshafungwa na mtani ndio tumedondokea kwenye nafasi ya tatu, tukasema hii lazima tuichukue.
Yeah.
Hatutapiga mpira mwingi, hatutaonyesha machache hapa na pale, japo kama kawaida kocha alisema anahitaji mshambuliaji kama alivyokuwa amesema toka kule Misri kwenye pre-season, na kweli viongozi wa Simba ni wasikivu, wametuletea mshambuliaji kama hivyo, jana limetangazwa, safi kabisa.
Shambuliaji.
Tunalo msimu huu na litafanya balaa. Mashabiki wa Simba wa enjoy kwa kupata mshambuliaji. Funga funga yupo sana, na kama kawaida funga funga akipata nafasi ndani ya dakika 15 20 lazima afunge. Kwa hiyo mashabiki, naam.
Lakini sasa wachezaji wamezidi wa nje bwana. Wewe unataka aondoke nani ili azibe ile? Ateba ameingia lakini wachezaji wa kimataifa wako wengi. Wewe unaona aondoke nani pale?
Mimi naona Mwarabu ni mchezaji mzuri sana, lakini Mwarabu nadhani sisi hatuna Waarabu katika kikosi chetu cha wachezaji Ayubu.
Mwarabu nani sasa? Yeah. Ayubu.
Mimi naona kwa sababu saizi ana changamoto kidogo za hapa na pale.
Yeah.
Hata wangemwacha Ayubu si vibaya, lakini nimeambiwa nani ameachwa, yule bwana Onana.
Au si? Nani? Sasa Onana bado, yani Onana tofauti na Onana alimpisha nani yule Kamara. Sasa kuna hili shambuliaji limeingia, atoke nani?
Ayubu, hata Ayubu akipumzishwa hamna shida, lakini funga funga aendelee kuwepo kwa sababu anajua mpambanaji yule. Funga funga, semaji la Kafu kumpa jina lile ya kufanya makosa. Semaji la Kafu akikupa jina lazima uende nalo. Kwa hiyo mimi naona kwanza mashabiki wa Simba na wapenda mpira kwa ujumla tupunguze zile pressure, maana Azam wengi walishindwa, waliumia sana.
Yeah.
Mimi nasema mashabiki wa Simba kwanza, kabla ya kupenda timu kwanza tupende mpira. Tupende mpira kwanza.
Yeah.
Ukipenda mpira kwanza haitakusumbua, utabaki kuwa mshabiki lialia na mpenda michezo kama Kinyago Tabata. Mimi kwanza napenda mpira afu nakuja kupenda Simba.
Au sio?
Mimi nakwambiaje, Simba hii lazima inizike. Yaani mimi nikifa popote kwenye Uislamu utanizika Uislamu na Simba Sports.
Yeah.
Popote yani nikifa juu ya mti lazima Simba inizike. Simba naipenda ni katika furaha na burudani.
Yeah.
Simba yani hakuna kitu, yani hakuna burudani yangu. Watu wengi wanaonijua mimi Kinyago Tabata sina burudani yoyote zaidi ya Simba Sports.
Mnacheza Jumapili dhidi ya Tabora United. Tabora kikosi chao wamekificha. Mpaka saa hizi wamesajili, lakini usajili wao haujaonyeshwa. Vipi utashinda hiyo mechi dhidi ya Tabora?
Mechi ngumu sana, watu wasiichukulie poa.
Ndio.
Mechi ngumu sana. Msimu huu unawapongeza vilabu vingi, wamefanya usajili wa kutisha wa kibabe.
Ndio.
Simba kama Simba tusiende kwa na matokeo moja kwa moja.
Yeah.
Japo mimi mshabiki wa Simba alialia na matumaini makubwa na kikosi changu na uwekezaji wa viongozi walivyowekeza kwenye klabu, kwenye kikosi changu, naamini kabisa kama wakicheza vizuri tutapata ushindi. Lakini nasemaje, kuiga slogan ya wenzetu Yanga sio vibaya kwamba walikuwa wamesema kwao kila game wao ni finali.
Slogan gani?
Kwa hiyo ile kuiiga pia mimi naona kwetu sisi si mbaya. Mimi naomba kwanza tuiige ile slogan kwamba kila game na sisi kwetu ni finali, kwa sababu game hii ya kesho kutwa ni game ya moto sana.
Inasemekana Morrison yupo huko.
Sawa, Morrison ni mchezaji mzuri, mpambanaji mkubwa sana. Kama yupo huko kweli, basi kwa kweli mechi itakuwa ngumu na itakuwa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo uongozi wangu wa Simba naomba wakae na kikosi mapema kabisa, wawaambie wachezaji wa Simba, kwa sababu Watanzania sisi sasa nazungumzia wachezaji wa Kitanzania mpaka washtuliwe, yani wapigwe, wabustiwe kama mashabiki.
Yeah.
Mashabiki bila maneno shombo shombo ya wasemaji, watu wakati tiketi, watu wanui jezi. Yale maneno shombo shombo yale ndo washabiki wengi wananunua tiketi, wanalipia, wanakata tiketi, wananunua jezi, wanaenda kusupport club, lakini bila kuamshana mshana. Kwa hiyo viongozi wa Simba saizi wasilale. Nasemaje Kinyago Tabata, viongozi wa Simba wasilale, wana kazi kubwa ya kufanya, wawasumbue wachezaji hao wageni ambao hawajui Kiswahili. Inaonekana wawape game hizi ambayo ya Simba na Yanga waliocheza, wawape na ile game ya Coast, waangalie wapi kulikuwa kuna shida, wajue kabisa, kila mtu ajue wajibu wake. Mshabiki najua kabisa, mimi mshabiki najua kabisa kwamba mchezaji yote umesajiliwa na Simba, wewe unajua.
Ndio.
Kwanza natakiwa ujiamini kama wewe unajua. Kwa hiyo kama unajua, mashabiki wa Simba wengi tuna mioyo mibovu sana. Tunaamini wewe umesajiliwa na Simba utakuwa mchezaji mzuri. Na mimi kama mimi naamini kama mchezaji, hatujalishi mdogo uwe umri gani, lakini mchezaji wa Simba naamini kabisa unatakiwa ucheze, yani utoke jasho. Simba sisi tuna matumaini makubwa sana na timu yetu, na msimu huu hatuko tayari kabisa kupoteza ubingwa. Hatuko tayari. Watu wanasema tunatengeneza kikosi kwetu, tunatengeneza kikosi, lakini hata kama tunatengeneza kikosi, Nakwambia Simba ni hatari, tuna pressure watu, tuna pressure.
Yeah. Wewe mchezaji gani amekuvutia yani kwa usajili?
Wachezaji wote wako vizuri, wote mimi wachezaji wa Simba wapya wote wamenivutia, lakini naweza nikazungumzia kidogo kwa wachezaji wa zamani ambao wapo kwenye kikosi changu ambao na mahaba nao sana nawapenda, lakini wana kazi kubwa ya kufanya msimu huu.
Ndio. Ndio. Kwa mfano nani?
Kama Kapombe mzawa.
Ndio, mwingine?
Kapombe nadhani hadi saizi ana miaka kama 23.
Ehe. Miaka 23 Kapombe.
Ehe. Kapombe ana miaka 23. Lakini nimeshangaa ile mechi ya Simba na Yanga alivyokuwa anakimbizwa na bwana nani yule wa mshambuliaji wa Yanga, ne, sio mshambuliaji wa Yanga yule Boka.
Yeah. Maxi Boka, Boka.
Boka kweli mchezaji hatari sana.
Umemkubali?
Nimemkubali. Respect Boka kwa kweli, Yanga wamelamba dume. Mshambuliaji hatari sana.
Na yule beki sasa.
Ni beki ya beki, ni beki hatari na winga, naona mikimbio yani ni hatari, akishika mpira lazima mtu ujibane ujifiche kwamba pale inaenda kuadhibiwa. Kwa kweli wamepata mchezaji mzuri. Kwa hiyo bwana Kapombe una kazi kubwa ya kufanya. Sisi mashabiki wa Simba wa Tanzania sisi tuna mategemeo makubwa na wewe.
Yeah.
Umeshatusaidia sana huko hapo nyuma, lakini sasa hadi sasa hizi tuna mategemeo makubwa. Kama utashindwa kupambana, bora useme kabisa bana, sisi jamani viongozi, mimi bwana naombeni dirisha dogo, mnipumzishe, ongezeni nguvu kusudi Simba, kwa sababu naye naamini yeah, Kijili yupo, ndio maana natoa salamu kwa Kapombe.
Mniache. So yupo Kijili pale? Ehe.
Uongozi wa Simba nadhani ni wasikivu, akizungumza na viongozi kwamba jamani, dirisha dogo mimi mniache kwa sababu saizi Simba si mashabiki, tuna mategemeo makubwa na klabu yetu.
Ndio. Yeah.
Na tunaamini Kapombe katutoa mbali sana na tunamkubali sana.
Ndio.
Ukiacha Kapombe na huyu ndugu yangu
Shabalala.
Shabalala hana shida. Miaka 200 yule aishi, miaka 300 namwombea dua aishi Shabalala.
Nani mwingine?
Sababu Shabalala yani toka tumemsajili hadi leo hajaifanya makosa, nidhamu juu. Yani ndio maana unaona hata nyuma mwiko wanamkubali sana Shabalala.
Yeah.
Yani wanampongeza kwa kila kitu, wanamkubali. Timu ya taifa yuko vizuri, kwenye Simba yuko vizuri.
Yeah.
Hana shida. Nidhamu, huyu mchezaji kama mchezaji kuanzia nidhamu. Kwanza sio uwanjani tu, nidhamu.
Yeah.
Viongozi na waheshimu. Sio viongozi tu, unaweza kuona hata mkeo tu unashindwa kumheshimu. Uheshimu mke wako, uheshimu uongozi wa Simba, benchi la ufundi la Simba na wachezaji wenzako, ndio mchezaji bora. Na kwenye pitch uonyeshe ndio Shabalala.
Kesho ndio kesho, mtani wako sasa kimataifa aenda kutana na Vitalo.
Yeah.
Unamuonaje mtani, atatoka?
Nimemsikia leo msemaji wa Vitalo kasema yuko tayari kuitoa Yanga.
Yuko tayari kuitoa Yanga.
Yuko tayari kuitoa Yanga. Sisi Simba na Yanga bwana, siku zote hatuombeani mazuri. Mimi nilivyokuwa napambana kwenye ligi ya mabingwa, Yanga alikuwa anaombea niporomoke kabisa ili kusudi yeye apate kupanda na mimi nipotee kabisa kwenye mashindano tuweze kubalance.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi kama mimi nilipambana hadi kuenda robo finali mara 5 mfululizo, si haba. Wachezaji walifanya kazi kubwa na uongozi walifanya kazi kubwa. Lakini mimi nasema mtani ana kikosi kizuri, nampongeza kwa namna moja au nyingine, akicheza vizuri kama anavyopambana wachezaji wao kwa kweli wanahamasishana kwa ujumla, wanahamasishana.
Ndio.
Na mimi naombea timu yangu, nikipata siku moja fursa ya kuzungumza na washabiki na wachezaji wawili watatu, nikajaribu kutoa ya kwangu moyoni kwamba jamani, tuna shida sisi mashabiki, tuna pressure.
Yeah.
Mimi Kinyago Tabata kwenye Simba si mtu, yani sijulikani.
Wewe una pressure.
Sina, yani nasemaje kwenye uongozi wa Simba au ushabiki sijulikani, lakini wapo watu mtaani wanakuja kuniuliza Kinyago Tabata, vipi Simba yetu unaonaje?
Yeah. Yeah.
Nikiambia jamani, mimi sipo chochote kwenye Simba, mimi shabiki kama wewe, unaniuliza vipi ndugu yangu?
Yeah. Ndio. Watu hawakuamini.
Anakuambia bwana, wewe bwana tunakuona sana, wewe ndugu yetu unakuwa unajulikana, sijui namna gani. Jamani, mimi naombeni mashabiki wangu wa Simba, mimi shabiki kama nyinyi mlivyo na mpambanaji kama mimi nyinyi mlivyo. Nyinyi mnavyopambana na mimi hivyo hivyo. Lengo wote ni moja, tuisupport Simba yetu ifike mbali. Kwa hiyo sisi hatuko tayari Simba yetu ifanye vibaya, tunapambania Simba. Kesho Yanga akipambana kama anavyopambana atashinda. Lakini asiende na matokeo uwanjani. Huu ni mpira wa miguu.
Ndio.
Asiwabeze wapinzani, akajua kabisa anaenda kuwagaragaza goli nyingi. Mimi nasemaje, huu ni mpira wa miguu. Kwanza tuheshimu mpira. Akafanye vizuri, akapambane, akipambana si haba atatoka hii nafasi. Akipambana vizuri atamgaragaza huyo Vitalo nje ndani.
Yeah. Yeah.
Lakini akienda na matokeo moja kwa moja akafika, hawezi kujua kikosi kile. Nadhani juzi walicheza na nani?
Pamba.
Na Pamba.
Yeah.
Na hawakuonyesha makucha yao yote. Kwa hiyo wao Yanga wasije wakaenda kichwa kichwa kwamba wewe tunaenda kumgaragaza goli nyingi kama anavyosema
Vitalo.
msemaji wao wa Yanga kwanza anavyojiaminisha kwamba sisi tunaenda kumzika moja kwa moja.
Yanga. Yeah.
Mimi nasema huu ni mpira wa miguu, kwanza tuheshimu mpira na wachezaji, viongozi wa Yanga wana kaida moja, viongozi kwa mfano benchi la ufundi wana kaida moja ya kupanic.
Ndio. Ehe. Ndio.
Yaani kama unaona kama hujatendea haki, wako tayari kurusha ngumi. Mimi nasema jamani, hii sio ligi, wanaenda ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa tumezoea sisi Simba Sports. Wao ndo kwanza wachanga watoto kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo wapunguze zile pressure. Ukiona umefanyiwa halafu angalia mpira unaendeleaje. Lakini kiongozi kwenda kumshika line up nani kiongozi yote wa benchi la nini ile fali kwenda kumfanyia fujo sio ungwana.
Referee. Ndio.
Fuateni mpira, angalieni mwanzo mwisho. Baada ya game kuisha, nendeni kwenye uongozi, toeni mashtaka yenu. Lakini kuanza kurusha ngumi sio mpira wa ungwana.
Yeah.
Kwa hiyo fateni kichwa wafuata, pambaneni, chukueni hizo point tatu kama mtaweza. Mkishindwa mimi kwangu kwanza ndo kwanza sherehe yangu kwanza. Endapo Yanga mtatolewa, mimi kwangu ndo sherehe zaidi. Kama unavyoona afya yangu ndogo iko kiasi, lakini nadhani nitanenepa zaidi kwa sababu kutokana na wakifungwa mimi nitanenepa zaidi kutokana na wanatubeza sana, wanatubeza.
Yeah. Wakifungwa
Mimi kwanza naombea wasitufikie lenki zetu sisi ambazo tumefika, kwa sababu hadi saizi Simba kwenye ligi ya, kwenye lenki zetu tuko nafasi ya 7.
hawapo kwenye kombe bora.
Wao wenzetu hawapo kabisa, kwanza sidhani kama watafika lini. Kwa hiyo sisi Simba, mimi nasemaje, Kinyago Tabata, nawatakia kila laheri kwa sababu ndo Watanzania, wapambane, wafike, watoke kwenye nafasi. Wakifeli zaidi, mimi kwangu naendelea kusherehekea na nitanoa hata kuku, hata kama sina hela, nitakopa hata kukopa, nitanoa jogoo mkubwa nichinje nile. Japo nitajifungia ndani, sitakaribisha mtu yote.
Lakini sio uzalendo, uzalendo bwana.
Uzalendo, lakini mimi uzalendo wangu naupeka kwa Azam. Azam namuombea kila laheri apambane, japo msemaji wao inatakiwa achunge sana mchezaji wao. Kwanza wachezaji wa Simba inatakiwa wasikilize hizo interview za wasemaji kwanza. Wanatubeza sana. Kwa hiyo sisi mashabiki tuko huku tunaumia sana. Kwa msemaji kweli, msemaji wa HASHEEM IBWE bana, kwanza tutake lazi kwamba yani kutokana ukiacha Yanga ni wao, yani wao ni Yanga ndo ni washindani.
HASHEEM IBWE.
Mimi nasemaje? Kama ameburuzwa juzi goli 4, ni goli 4.
Yeah, goli 4.
Sasa basi Yanga basi sio mshindani wao. Angekuwa mshindani wao asingeweza kuburuzwa goli 4 zote. Mimi nasemaje? Viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, pambaneni. Nafasi ya kwanza tunaitaka, Yanga afike ashukue nafasi ya tatu hata ya 4 huko. Kwa hiyo pambaneni, pambaneni.
La mwisho tu bwana, kuelekea kwenye mchezo, neno moja tu, unashinda kwa Tabora au una wasiwasi?
Napambana, naombea dua kikosi changu kicheze vizuri, tushinde.
Yeah.
Viwango, nani, viingilio vishatangazwa, mzunguko nadhani 10,000 kwa 15,000 pale na kuendelea huko.
Yeah.
Lakini mimi naombea mashabiki wa Simba, ule uwanja ni mdogo, tuliokuwepo tupambane tufike. Wa mikoani huko mjiandae kupokea Simba yenu huko mkoani.
Yeah.
Sisi tuko hapa tutaisupport Simba kwa namna moja au nyingine. Tiketi mimi nishakata tayari toka walivyotangaza tu nikakata tiketi ya 15,000.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nipo na mashabiki wa Simba wa hapa Dar es Salaam watafika kwa wingi, naamini ambao watafika basi tutaombea dua wiki ijayo au mechi ijayo nyingine mfike, lakini naombea mashabiki wa Simba mfike kwa wingi, magrupu yote, yani washereheshaji wote, hamasa wote wa Simba Sports, semaji la CAF, bila kusahau uongozi wa Simba, tufike kwa wingi, kabineti nzima ya Simba ifike pale, tuangalie mchezaji gani apambane, disha dogo tuachane naye.
Yeah. Nikushukuru sana. Naona umepoa na kasuti fulani hivi.
Asante sana. Niko vizuri, niko vizuri kabisa, natamba na yani na enjoy nikiwa Simba.
Gema kwa tuone kwanza Kinyago Tabata.
Kinyago Tabata tunajua tena.
Bwana huyo.
Niko na Mpenja TV, bila kusahau ana saluni pale Baba Shop, hatari sana kama unavyoona ni Kinyago Tabata imependeza.
Yeah.
Yaani kuja hapa Mpenja TV nimetokea pale.
Umependeza vizuri bwana.
Yaani nimejiweka sawa, nimehakikisha hana gharama. Watu wanaogopa ukisikia Mpenja TV Baba Shop basi wanajua kuna gharama nyingi, sijui labda 20,000, bei ndogo kabisa.
Kumbe
Yaani sawa na bure. Kama hivi nimependeza kabisa. Pale kuna kila kitu. Ukitaka wadada wakali ambao wanamaliza kila kitu kiingia pale unawapata pale Mpenja Baba.
bwana nikushukuru. Kutoka hapa pitia na Rhino Perfume, kanunue perfume yako vitu viende, sio?
Bila shida, hela zipo. Kama kawaida Simba Sports na tamba. Asante sana.
Bwana huyu alikuwa ni Kinyago Tabata, ameongelea mengi sana, lakini pia ana wasiwasi na timu yake kuhusiana na mchezo wa kesho kutwa ambao utachezwa na Tabora United katika dimba la KMC. Mimi kutokea hapa Maunga Junior, picha ngavu unapatiwa na Luge Di Pablo. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.